Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa maudhui katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Leo tutaangazia maudhui ya elimu. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Ungana nami ili tuweze kuangazia maudhui haya katika tamthilia hii ambayo imeandikwa na mwandishi Timothy M. Arege, na kwamba suala la elimu limepewa kipaumbele katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, hususan katika kizazi cha leo, na hivyo kwamba tutaangazia maudhui ya elimu yanayoendelezwa na muhusika Yona, muhusika Mina, muhusika Lemi, Sara, lakini pia watoto wa Dina, na kwamba Bella anamwambia Neema jinsi Lemi huonyesha miondoko na minenguko hii ambayo huyu Neema anasema kwamba hafahamu kuhusu maswala ambayo yanafanyika nyumbani, kwa sababu wakati mwingi huwa yuko katika shughuli za kuhakikisha kwamba jamii yake inajikidhi kimaisha. Katika ukurasa wa 22 mazungumzo kati ya Bella na Neema, tunaona kwamba Bella anasema mtoto ameshalala. Neema anamwambia amekula. Bella anamwambia tena vizuri sana, lakini leo ameingia akiwa mchovu, ninafikiri wamecheza sana. Sasa ni Bella anamwambia Neema, lakini Neema anamjibu na kumwambia walikuwa wanacheza au wanafanya mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya siku ya wazazi shuleni. Sasa Bella naye anamjibu anamwambia wanaimba na kucheza vile vile, si unajua nyimbo hizi ni mpaka warukeruke, si kama zamani. Na mazungumzo haya yanaendelea, tunaona kwamba huyu Bella anamwambia Neema kwamba ninazijua sana. Sasa ni huyu Neema baada ya kumuuliza Bella kwamba nani anazijua sasa hizo nyimbo. Sasa Bella anasema ninazijua sana. Basi naye Lemi kila akija kutoka skuli, kabla ya chochote lazima kwanza anionyeshe miondoko na minenguo yote aliyoifanya pale shuleni. Sasa mazungumzo hayo kati ya huyu mfanyakazi wa ndani kwa jina Bella pamoja na Neema anakuonyesha kwamba huyu mtoto wa Neema kwa kweli anapenda shule, na kana kupenda shule kwamba tunaona kwamba ameweza kujua mineguo na miondoko ambayo sasa kwenye moja ama nyingine anazikwenda kabisa, jambo ambalo huyu Neema kwa kweli halitambui, hasa ikizingatiwa kwamba ana shughuli nyingi sana za hapa na pale, shughuli za kuendesha maisha. Maisha ni gurudumu ambalo linaenda masafa marefu. Sasa hapo anamweleza huyu Bella, lakini Bunju anamwambia Neema kwamba alimwachia mshahara ili amsomeshe Asna mpaka ana digrii mbili yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Sasa haya ni mazungumzo kati ya huyu Bunju na Neema kuhusiana na jinsi huyu Bunju angemsaidia Neema. Sasa Bunju anamwambia Ema, mbona mchache wa fadhila? Sasa ni huyu Bunju anamwambia Neema, hasa Neema kwa kile ambacho anadhani kwamba Bunju hataki kusaidia katika matibabu ya mamake Neema. Sasa Bunju anamkumbusha na kumwambia Neema kwamba amekuwa na yeye katika shughuli zake zote, na kwa njia moja nyingine amekuwa akisaidia familia ama amekuwa akisaidia aila ya akina Neema. Na Bunju katika ukurasa wa 28 tunaona kwamba katika maswala ama katika maudhui haya ya elimu anasisitiza na kusema kwamba wewe sema yako ya kuwazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi, mshahara wako sikuombi. Sasa ni huyu Bunju anamwambia Neema akimwambia kwamba mshahara wako sikuombi, halafu anamwambia utakavyoupangia ni hiari yako, nimekununulia gari jipya kabisa, shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako, sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Sasa ni huyu Bunju anamkumbusha Neema. Lakini tuangazie sasa maudhui ya elimu katika mazungumzo haya kati ya Bunju na Neema, na ni kwamba Bunju anaendeleza na mazungumzo na kusema kwamba tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa, majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kwa bahati nzuri wewe una kazi, unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Sasa Bunju anaendelea kumwambia, mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi bado unajikuta mhitaji, maana majukumu ni mengi. Sasa huyu Bunju anaendelea kumwambia Neema kwamba kumbuka, nilikuachia mshahara huo umsomeshe Asna mpaka ana digrii 2, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuo. Kwa bahati nzuri masomo yamemuitikia, akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vile ungenielewa. Sasa ni mazungumzo hapo yanaendelea kati ya Neema na Bunju, na Bunju anamwambia Neema kwamba kwa kweli amefanya shughuli nyingi, amemsaidia Neema kwa njia nyingi au njia nyingi na kuhakikisha kwamba Asna amesoma vizuri shule hapo, jambo na Salome pia, jambo ambalo linaonyesha kwamba maudhui haya ya elimu yanaendelezwa na wahusika hawa wawili. Lakini Sara anasema kwamba siku zao elimu ilifanyiwa bezo. Sasa ni mazungumzo kati ya Sara na Asna, wanazungumza kuhusu jinsi mambo ama maisha yalivyo msukuma huyu Asna, samahani ni huyu Sara. Kwa hivyo wanazungumza na anasema huyu ni Sara, anasema hata kidogo Bunju ameshanunua leso yake nikaivaa mpaka ikazeeka. Sasa kumbuka, kabla haya mazungumzo yaanze, huyu Sara alikuwa anamwambia huyu ni Sara ambaye alikuwa anamwambia Asna mambo ambayo anafaa kufanya. Kumbuka ni baada ya huyu Sara kuwa katika makazi ya Asna. Sasa wanazungumza mambo mengi, maswala na kuolewa, maswala na ndoa. Sasa ni huyu Sara anamwambia Asna maisha yake jinsi yalivyokuwa. Sasa kando na haya mambo mengi ambayo wanazungumza katika maudhui ya elimu hapa, tunaona kwamba huyu Sara anasema kwamba hata kidogo Bunju ameshanunua leso yake nikaivaa mpaka ikazeeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likisha kwenda kwa gia fulani huhitaji ibadilishwe nyingine, huwezi kurudia gia ile ile, gari hupiga lesi tu, na ni jambo ambalo linasababisha Asna kucheka. Na sasa baada ya Asna kucheka, sasa anashangaa mbona haya mambo yote aambiwe na huyu Sara, na anacheka. Sasa kando na kucheka, Asna anasema sikujua tuna mtaalamu wa magari. Sasa ni huyu Asna anashangaa, lakini jibu ambalo huyu Sara anampa, anamwambia usicheze na akili zangu hizi, elimu ndiyo sikupata sawa sawa, siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo, mimi niliachia darasa la 7. Sasa ni huyu Sara anamwambia Asna baada ya Asna kushangaa kwamba huyu Sara samahani, anafahamu hasa masuala ya gia, masuala na magari na ni mtaalam. Sasa huyu Sara anamkumbusha Asna kwamba yeye aliachia darasa la 7 na kwamba elimu wakati wao ama elimu ya wasichana wakati wao, wakati wa kina Sara elimu ilifanyiwa bezo. Lakini Neema anamsaidia Lemi masomoni. Sasa huyu Neema anamsaidia Lemi masomoni katika hali ya kuendeleza maudhui ya elimu. Na katika ukurasa 47 tunaona kwamba ni nyumbani na Neema yuko mezani na anamsaidia Lemi katika masomo yake. Na kando na kumsaidia tunaona kwamba mumewe Bunju naye ameketi kwenye kochi huku anacheza na simu yake. Na mazungumzo kati ya Neema na Lemi hapo yanaonyeshwa. Lemi anasema umeona mwanangu? Sasa Lemi anasema ndio. Neema naye anasema basi sasa unaweza kuendelea mwenyewe, lakini kwanza fanya hiyo ya kwanza nione. Sasa ni huyu Neema anamsaidia Lemi Katika masomo. Sasa mazungumzo hayo kati ya Lemi na Neema yanaendelea, na jambo ambalo linajitokeza baada ya mazungumzo hayo kati ya Neema na Lemi ni maswala ya kwenda out, jambo ambalo linaelezwa hapo katika ukurasa wa 47. Lakini Yona ni mwenye elimu kwa sababu alikuwa mwalimu. Sasa huyu Yona alikuwa mwalimu, hasa ikizingatia kwamba kazi yake alifanya vizuri, alifanya kwa ustadi, alifanya kwa busara, hata ingawa baadaye maisha yake akakuja akashikwa na kivangaito, akashikwa na rabsha, baadaye maisha yake yakawa kwamba yanabadilika. Katika mazungumzo yake huyu Yona pamoja na Beni na huyu mhusika mwingine kwa jina Luka, sasa anaeleza kwamba jinsi maisha yake yalivyokuwa, na anasema sasa mazungumzo kati ya Luka, Beni na Yona. Luka anasema sasa lipi muhimu, mtu kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake? Sasa mazungumzo hayo yanaendelea, na ila katika mazungumzo kuhusu maudhui ya elimu yanapatikana katika ukurasa wa 62, na Yona akimjibu huyu Luka anasema haidhuru, kimya, umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Sasa ni huyu Yona anaeleza ama anawaeleza marafiki zake hapa Beni pamoja na Luka, na Yona anasema kwamba asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi, anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake, siku nzima kazi tu. Anasema huyu Yona kwamba jioni darasani tena, kiboko mkononi. Siyo siku hizi, huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa nikivifunga kwenye baiskeli kwenda kuvisahihisha wikendi. Sasa ni huyu Yona anawaeleza hawa ama anamweleza Beni pamoja na Luka kwamba yeye alikuwa mwalimu, na tunaona kwamba asubuhi anasema niko skuli majira ya alfajiri, kiboko ninacho mkononi. Na tunaona kwamba aliyekuja baada yake anasema kwamba alikuwa anapata kiboko, na anasema kwamba kulingana na maelezo ya Yona kwamba mambo mengi yamebadilika sana siku hizi, huwezi ukampiga mtoto. Sasa Yona anakumbuka siku hizo alipokuwa akifundisha kwamba alikuwa akivifunga vitabu vyake kwenye baiskeli huko nyuma. Sasa anaenda kuzisahihisha vitabu hivyo, weekendi. Sasa ni huyu Yona anawaeleza kina Beni na Luka. Lakini Beni anasema kwamba mwanawe mkubwa ni injinia. Huyu Beni wanapozungumza pamoja na Luka na Yona, Beni anasema kwamba mwanawe ni injinia, jambo ambalo linasababisha msukosuko wa mawazo kati ya wahusika hawa watatu. Na Beni anasema kwamba shida yako Yona ni kujipiga kifua kana kwamba wewe tu ndiye una watoto waliosoma na wana ajira. Sasa ni huyu Beni anasema. Lakini Luka anamwambia wako umewasomesha mpaka wapi? Beni anasema si neno, hawezi kufanana, lakini pia wamesoma kiasi chao na wana kazi. Sasa Luka anauliza kazi gani hiyo? Beni anamwambia mwanangu mkubwa si ni injinia? Luka anamwambia injinia wa nani? Je, hafanyi kazi kule kiwandani wanakochinja kuku? Sasa ni Luka anamuuliza Beni, Beni naye anamjibu kwamba kwani uinjinia ni nini? Si kuendesha mitambo? Mwanangu anaendesha mitambo humo kiwandani, bila yeye halifanyiki jambo, ni injinia wa kutegemewa. Na Luka na Yona tunaona kwamba wanacheka wakati Beni anaeleza mambo hayo, na Luka anamwekea huyu Beni shinikizo na kumwambia kwamba usimdanganye mwenzio huyu, ama huyo ni fundi wa mitambo tu wala si injinia, jambo ambalo linasababisha huyu Beni kukasirika. Lakini kwa njia moja au nyingine tunaweza kuona kwamba mwanawe Beni agharabu ana kisomo ambacho kimesababisha basi aweze kupata kazi katika ama kazi pale katika hiyo kampuni, hata ingawa ni kampuni ambayo anashughulika na kuangalia mitambo. Sasa hapo kuna maswala ama kuna maudhui ya elimu ambayo yanazungumziwa. Basi msikilizaji wangu, ni kushukuru sana kwa kuwa nami katika kuangazia maudhui ya elimu katika hii tamthilia ya Bembea ya Maisha. Niseme kwamba asante kwa kunisikiliza.
Na iwapo una jambo lolote ambalo ungependa kutufahamisha sisi kama Mwelekezi TV, basi uwe tayari kutuandikia katika mwelekezitv@gmail.com, lakini pia Mwelekezi TV katika mitandao yote ya kijamii. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wenu Bwana Charles Mugo. Asanteni.